Wa masuala ya ajira imetangaza matokeo ya mitihani ya taaluma ya rasilimali watu, yaani CHRP, na mafunzo yanayozingatia ujuzi CBET ya mwaka huu, ikiwa ni idadi kubwa ya watahiniwa tangu kuanzishwa kwake mwaka 2017. Afisa mkuu Bi Margaret Nguu amesema zaidi ya watahiniwa 1080 kutoka sehemu mbalimbali za nchi walifanya mitihani hiyo, na kwa mara ya kwanza wanafunzi wenye ulemavu walishiriki kwa msaada wa vifaa na pia huduma maalum, hatua iliyosifiwa kama ishara ya usawa na ujumuishi. Nguu aliongeza kuwa zaidi ya asilimia 90 ya watahiniwa walifuzu, ishara ya maandalizi bora na pia kuongezeka kwa uelewa wa umuhimu wa vyeti hivi katika ushindani wa ajira nchini.
It gives me a great joy and a true sense of honor to release today's examinations results, that is CHRP, Certified Human Resource Professional results, and then the CBET Diploma and Certificate results. Today is not just about releasing results, but it is about celebrating the hard work of our candidates, the commitment of our team, and the continued growth of HR professionalism in Kenya. Today, we are releasing the results of the most candidates ever since we started this organization in 2017. And therefore, we have over 1,500 candidates who have sat the CHRP exams. And then we have 308 who sat for the CBET exams.
My experience was good. I was assisted quite well and I did not have a very hard time. The facilities were easily available and I was able to access most of the areas that they was allocated for the exam. It was easily accessible.
The exam is coming in another 3 months. You can redo the papers that maybe you did not make it.
Naam.